Na kwingineko, mtawa wa kanisa Katoliki kutoka eneo la Kithyoko kaunti ya Machakos ameongoza juhudi za kumnusuru mtoto wa umri wa miaka 3 ambaye amekuwa akiugua kwa muda wa mwaka mmoja, lakini wazazi wake walikuwa hawana uwezo wa kugharamia matibabu yake. Sister Mary Musembi ambaye husimamia kituo cha kutoa hifadhi kwa watu waliotelekezwa na familia zao katika eneo la Kithyoko alisema mtoto huyo anaugua ugonjwa unaosababisha kufura tumbo.
Sister Mary Musembi anasema alifahamishwa kuhusu masaibu ya mtoto huyo na Wasamaria wema na akatoa ripoti kuhusu hali yake kwa watawala wa serikali kabla ya kuanzisha juhudi za kumnusuru. Sister Mary anasema wazazi wa mtoto huyo walikuwa wamepinga matibabu yake kwa madai kwamba baba mzazi alikuwa ametishia kuchukua hatua ambazo hazikubainishwa ikiwa wangempeleka hospitali.
When I visited the home, the grandmother refused with the kid. We could not even assess the kid. So today morning, I went to the DC office, District Commission office, and then we came with them to rescue the kid.
Mtoto huyo amepelekwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta ambako anapokea matibabu. Kwa mujibu wa mama yake Immaculate Twili, walikuwa wamepoteza matumaini ya kupona kwa bintiye kutokana na uhaba wa pesa.
Mimi sijiwezi, mama hawezi, na hakuna mwingine.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Masinga Veronica Musyoka aliwahimiza wazazi katika eneo hilo kutoa ripoti kuhusu visa kama hivyo ambapo wagonjwa wanatelekezwa na familia zao.
Ni hatia mtoto kugonjeka akose kupeleka hospitali. In fact, mzazi anaweza fungwa, yeyote anaweza zuia mtoto kupeleka hospitali anaweza fungwa. Ni hatia kubwa. It's against the children's rights to keep a sick child at home. It's also against the children's right to threaten anybody who attempts to take care of the child.
Hali kadhalika aliwahimiza wazazi kujiepusha na tamaduni potofu ambazo huenda zikasababisha maafa.